Umaskini ni mkubwa ndani ya Zanzibar, si Unguja si Pemba, hatujui nani maskini zaidi, lakini umaskini huu umeongezwa na uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi katika nchi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mshauri mkuu wa sheria wa chama cha ACT Wazalendo na waziri wa viwanda na biashara Bwana Said Omar Shaaban amesema nguvu za kiuchumi zinahitajika ndani ya chama ili kufikia malengo ya kukamata madaraka mwaka 2025. Bwana Omari ameyasema hayo alipokuwa akizungumza katika mkutano wa ndani wa viongozi wa chama hicho uliofanyika Dunga, mkoa wa Kusini Unguja.
Uchumi wa chama. Hili umelikuwa ukisema hata kwenye vikao vya ndani ambavyo mimi nashirikiana na wewe na nashiriki kwenye vikao unavyoviongoza kwamba ni muhimu tujenge uchumi wa chama. Katika hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuahidi kwa kushirikiana na wenzangu hawa tutaendelea kuhakikisha chama katika mkoa wa Kati kinajijenga kiuchumi. Tutakuja na mipango mbalimbali kuhakikisha chama hiki kitaacha kuwa tegemezi na kitajijenga. Tukijenga mambo haya, hakuna kitakachotusumbua wala kitakachotusumbua.
Naye katibu wa habari na mawasiliano ya umma wa chama hicho Bwana Salum Bimani amesema wananchi wa Zanzibar wanakabiliwa na hali ngumu ya umaskini kutokana na mipango mibovu ya uchumi wa serikali.
Umaskini ni mkubwa ndani ya Zanzibar, si Unguja si Pemba, hatujui nani maskini zaidi, lakini umaskini huu umeongezwa na uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi katika nchi. Shida zimezidi, dhiki zimezidi. Leo unafikwa na msiba, mnakusanyanya watumia kutafuta kuchanga sanda kwa hali ilivyo. Tunakwenda kwenye matanga, unashindwa hata kumsaidia mwenzako sadaka ya wale watu walikuwa pale, kwa sababu Chama cha Mapinduzi na chini wa utawala huu unaoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kakithiri kwa shida katika nchi. Watu wanachokishuhudia ni wizi mkubwa na ubadhirifu mkubwa na hada zilo nyingi kabisa katika nchi.
Naye makamu mwenyekiti wa chama hicho Bwana Ismail Jussa amesema bado kuna urasimu mkubwa wa wananchi kupata kadi za wapiga kura unaofanywa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar.
Faina bado hajaacha ufaina wake. Miaka yote mtu anapoandikishwa ndipo anapokwenda kuchukua kitambulisho chake. Vituo vile vile tulivyokwenda kujiandikishia vinageuka vituo vya kwenda kuchukua kitambulisho chako cha mpiga kura. Lakini mara hii wametujia na vioja, na tunajua kwa sababu watu wao wao washawapa majumbani. Hii ndo tume ya Faina inavyofanya kazi, na tunamwambia Faina, utang'oka tu hapo ukitaka usitake. Wamechukua shehia nne, unachanganya kwenye kituo kimoja, hasa Pemba huko. Maana yake mtu wa maskini ya Mungu huyo ambao mshamfukarisha nyinyi CCM atafute nauli kwenda kufuata kitambulisho chake ya kwenda na kurejea. Tunakwambieni tume ya uchaguzi, tunataka kusikia kauli mara moja hili likisawazishwa. Na wengine tushawapelekea taarifa baada ya kuzipata jana. Kwa hivyo hii salamu yetu ya kwanza kwa tume ya uchaguzi, na tunawaambia Faina na wenzake, fanyeni mnavyofanya, bwana mdogo huyu tunamfungisha virago, hana manusura kwenye nchi hii. Na tunajua kwa sababu tulishaambiwa kwamba yeye anajua kura hana, anachotegemea ni idara ya IT kwenye tume ya uchaguzi.
Chama cha ACT Wazalendo kinaendelea kuongoza kwa kufanya mikutano ya ndani na hadhara tangu kuruhusiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.